Au Njombe? Wanaotaka kukaa Mbeya wanyoshe mkono. Wanaotaka kubaki Njombe wanyoshe mkono. Hawapo.
Na mimi nawapokea kwa sababu nimeendelea kuwatunza toka muda mrefu. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa Mbeya, karibuni Mbeya. Mbeya kumenoga.
Viongozi wa mikoa ya Mbeya na Njombe wameridhia ombi la wananchi wa kijiji cha Kikondo Kata ya Ilungu Halimashauri ya wilaya ya Mbeya kutambulika rasmi kama wakazi wa mkoa wa Mbeya licha ya asilimia 60 ya ardhi wanayoishi iko mkoani Njombe huku asilimia 40 ikibaki mkoani Mbeya. Hayo yamejili mara baada ya wakuu wa mikoa pande zote kuwasili kijijini hapo na kusikiliza mahitaji ya wakazi hao. Mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Antony Mtaka amesema ameridhia ombi hilo kwa kuwa hata hapo awali wananchi wa Kikondo huduma zote za kijamii walikuwa wanazipata Mbeya na si mkoa wa Njombe.
Nitakuwa mtu wa mwisho kusema watu walioko hapa tuvunje nyumba wahame. Hatuwezi kuhamisha watu hizi nyumba tukavunja hapa. Sisi kama viongozi wa mkoa wa Njombe, sisi kama viongozi tunakubaliana kabisa kwamba kwenye mazingira ambayo wananchi mpo, huduma zenu mnapata wapi? Mbeya, Njombe? Mnapata Mbeya. Hatuwezi kukaa tukabishania wananchi wanaokaa sehemu inaitwa Tanzania. Kwa sababu nyinyi wote hapa ni Watanzania. Sio kwamba tuko mpakani mwa Burundi au Rwanda au Kenya kwamba mnataka kukaa Kenya au Tanzania. Nyie sio wahamiaji. Mmenielewa? Lakini hizi nyumba hapa mmejenga, sisi serikali tumeleta umeme, tumeleta barabara, tumeleta kituo cha afya, tumeleta shule, tumefanya kila kitu, mko kwenye bajeti zetu. Sasa haya yote tumeyafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo ya watu gani? Ya watu ambao ni ninyi. Kwa cha kwanza, sisi kama Njombe tunakubaliana kwamba ninyi mwende upande wa Mbeya. Mmenielewa? Tunataka hili jambo liishe leo. Lakini la pili, nitamshauri kwa busara, kwa hekima, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Hawa watu wanatunza mazingira, hawawezi kushindwa kutunza vyanzo vya maji. Sisi tutakuwa watu wa mwisho kusema tuleta hapa tingatinga livunje hizi nyumba. Hatuwezi kufanya hivyo. Rais Samia hayatarajii hayo kwetu.
Upande wake mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera amesema yuko tayari kuwapokea wananchi hao na kuwahudumia kama hapo awali, huku akiwasisitiza kutunza mazingira ikiwemo vyanzo vya maji na kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Muendelee kukaa hapa. Tutakachokifanya, tutamshauri Mheshimiwa Rais, nyinyi muandae mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye eneo lenu hili. Mpo tayari? Mpango wa matumizi bora ya ardhi maana yake ni kwamba ile eneo ambalo linakutana kati ya mto Rufilio pamoja na mto Ruaha pale tupatunze kwa sababu ya kutunza vyanzo vya maji. Uongo kweli? Mko tayari? Lakini jambo lingine, wale waliosogelea eneo lile ambalo ni muhimu tutawahamisha na wawe tayari kutoka. Kwa zile nyumba 19 zile tutasema kwamba tuwahamishie eneo lingine ambalo tunaona kwamba liko sawa. Lakini nyinyi hapa eneo hili muendelee kula maisha na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia safi! Mheshimiwa Mtaka safi! Tunachotaka ni kwamba sisi kama wakuu wa mikoa tukikutana tusihairishe matatizo ya watu. Tutamshauri Mheshimiwa Rais kwamba kijiji hiki kibaki, tunakuja na mpango wa matumizi bora ya ardhi, wananchi waendelee kuishi kwa amani. Tunachoomba tu lile eneo ambalo tunatakiwa lihifadhiwe, hayo maeneo tutakuja na utaratibu na wenzetu wa bonde waweze kuhifadhi vizuri, ili nyinyi naye muendelee kulima viazi vyenu, kazi iendelee.
Naye mkuu wa hifadhi za taifa TANAPA mkoa wa Njombe akawa na neno la kuzungumza kuhusiana na maamuzi hayo.
Lakini niliwaambia sisi tumetumwa kazi, kama tunaogopa kwenda hatuwezi kufika. Tukaja kufanya kikao hapa tukawaomba, hatutakiwi kuishi kwa ugomvi. Serikali imetutuma sisi kulinda, nikiambiwa kulinda mpaka mlangoni nitalinda. Hatutakiwi kugombana. Kama kuna shida tushirikiane.
Nilimtumia chifu. Chifu ametoa ushirikiano mkubwa sana. Maanake vyombo vingine vyote vilishindwa. Lakini nashukuru kwa kumtumia yeye, hata matatizo yamekuwa yakitokea, wanakijiji tunasaidiana nao. Kwa maana ya kwamba kama kuna tatizo, ng'ombe wameingia, tunapigana kafaini kidogo. Na saa nyingine wanaomba kweli kuingia mle. Hata juzi walikuwa na msiba, waliomba kuni, niliwaambia ili tusicheleweshe jambo, ingieni alafu mtaandika barua kwa sababu hii ni issue ya serikali. Na ile miti tunawapa kwa sababu zile ni exotic species, tunatakiwa tuziondoe mle, ibaki miti unga ambayo ni miti ya asili. Lakini napenda niwashukuru wananchi, maana yake mwanzoni kweli walikuwa na hasira kama wanavyotuita matanapa. Ugomvi ulikuwa mkubwa mno, lakini sasa hivi tunaishi kwa amani.
Mara baada ya kusikia kauli kutoka kwa viongozi hao, wananchi wa Kikondo wakatoa ya moyoni ikiwa ni pongezi na shukurani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuwajali na kuwathamini wananchi wake.
Kwa jina naitwa Stella Amos Seme. Ninashukuru sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana wakuu wa mikoa pande zote mbili pamoja na watu wote mlioongozana nao. Ninashukuru sana kwa kutujali na kutusikiliza kilio chetu tulicholia kwa muda mrefu. Ninasema asante sana, salamu hizi zifike kwa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana.
Niwahakikishie kwamba tutalivilinda hivi vyanzo kwa 100% bila kutetereka au kuviharibu. Niwashukuru sana kwa maamuzi hayo, ndio nilikuwa nayasubiria muda wote.
Ndaga gwe mundu gwa bantu gwe nkikulu gwe umumenye pakuti bupapi bule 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 ututulie twebapina utyo tukete ba Kikondo. Tunakushukuru kwa yote Mama Samia, ubarikiwe.
Asante.
Mimi ni Castro Sibsolo na hii ni Site TV na Site Digital Media. Asante.